Katika kipindi cha leo tutaanza kuangalia maandiko ya Injili, vitabu vya Injili, na katika heading yake inasema hivi: Injili, hadithi moja, kadiri nyingi. Na maana yake nafikiri nitajaribu kuja kuieleza zaidi, lakini kwa kifupi ni kwamba unaposoma Injili, yale maandiko yanakuwa na maana tofauti, labda kwa wale wasikilizaji ambayo walifundishwa na Yesu na wale wanafunzi wake walipewa maana nyingine. Na tunaposoma maandiko ya Injili tunaona kwamba mara nyingi baada ya Yesu kuwa amewafundisha watu, akawakusanya wanafunzi wake, akawaketisha, akasema sasa nataka niwape maana ya yale mafundisho yangu. Na hiyo ndio maana tunasema kwamba kuna kadiri mbalimbali ya mafundisho au dimensions mbalimbali ya mafundisho ambayo tunaikuta katika Injili. Tunapoangalia maandiko ya Injili kwa haraka tunaona kwamba ni maandiko mepesi kuelewa. Inaeleza juu ya Yesu labda kuwaponya wagonjwa, inawaeleza juu ya jinsi Yesu alivyotembea, inatufundisha juu ya mafundisho ambayo Yesu anayatoa, mfanye hivi, msifanye hivi, angalieni wale, msiwe kama hao. Na mara nyingi ni kama rahisi kuelewa kwa mtazamo wa kwanza. Lakini Injili kwanza tukiangalia jinsi zilivyopangwa tunaona kwamba kuna sehemu mbili kuu, ambayo moja ni simulizi juu ya Yesu, yale ambayo anaeleza juu yake jinsi alivyokuwa na jinsi alivyokuwa akitenda na kufanya hapa duniani. Sehemu ya pili ni mafundisho ya Yesu, yale alikuwa akijaribu kuwafundisha watu au alivyojaribu kuwafundisha wanafunzi wake, ambayo ni mafundisho yake, ni maneno yake, misemo yake. Kuna misemo yanayoleta ugumu katika mafundisho ya Yesu tukiangalia mafundisho ambayo tumeyazoea kutoka Agano la Kale, na hasa kwa upande wa utawala wa Mungu, jinsi Yesu anavyojaribu kuyafafanua utawala wa Mungu jinsi ulivyo, na kwamba kuna mtazamo wa Kiyahudi ya wakati ule na mpaka leo nadhani, na halafu kuna mtazamo mpya ambao Yesu anauleta katika mafundisho yake kwa wale watu ambao walikuwa wakimsikiliza. Na tunaweza tukasema kuna ya Kiyahudi, kuna ya Kiyesu na kuna ya kisasa. Sisi tunaishi katika muda mwingine pia ambayo Yesu alivyoishi. Yesu aliishi kwa kipindi kifupi na baadaye kanisa lilizaliwa, maana kanisa ni kama lilizaliwa baada ya Yesu kurudi nyumbani mbinguni. Kwa hiyo kuna sehemu tatu, kuna Kiyahudi kabla ya Yesu na kabla ya kanisa. Kuna Kiyesu ambaye ni wakati wa Kiyahudi na wakati wake. Halafu kuna ya kikanisa au kisasa ambayo ina mtazamo wa kihistoria ya kuweza kuangalia mtazamo wa Kiyahudi, jinsi Yesu alivyofundishwa na jinsi tunavyoishi sasa. Kuna changamoto mwingine tunapo soma na kufundisha juu ya maandiko ya Injili, na ni kuhamisha mafundisho ya karne ya kwanza katika muktadha au mazingira ya leo kwetu. Namna ya kuweza kutoa yale mafundisho ambayo yaliwafaa sana wale watu na iliwahusu sana katika maisha yao na kuileta katika mazingira yetu, labda watu wanaoishi katika miji ya kisasa, katika teknolojia ya kisasa, ilete maana kwao kama vile ilivyoleta maana kwa wale watu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunahitaji kuifanyia kazi kusudi ieleweke zaidi na iwe rahisi zaidi kupokea kwa wale watu ambayo wanajaribu kujifunza zaidi juu ya imani yetu. Umbile la Injili, ugumu wa kuelewa Injili ipo katika sehemu mbili, au kimsingi inatokana na mambo mawili. Ya kwanza, Yesu mwenyewe hakuandika Injili. Halafu kuna watu wanne ambao wameandika Injili. Na hao watu wanne wanapishana kidogo katika maelezo yao kwa sababu wao ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo wao katika kuandika kwao, labda simulizi moja, tukio moja wanaieleza, lakini maelezo yao yanapishana kidogo. Hapa tunaona kuna aina fulani ya ugumu. Kuna Injili tatu zinazofanana, ni Marko, Mathayo na Luka, Na tunaziita za synoptic kwa lugha ya kitheolojia, ayo yenye mtazamo mmoja. Na ni kwa sababu yanafanana, na hata katika kueleza tukio mbalimbali ni kama yanakaribiana sana. Yohana naye pia, Injili ya Yohana ipo, lakini yeye jinsi alivyoandika Injili yake inatofautiana sana na wale wengine watatu. Kwa hiyo ni kama ameunda maandiko yake kwa njia tofauti ambaye hatuwezi tukasema kwamba inakwenda katika mtazamo mmoja na wale watatu wengine. Kama tungekuwa tumepatiwa Injili moja, ingerahisisha sana. Na kama ingekuwa imeandikwa na Yesu mwenyewe, ingerahisisha mno, maana tungejua kwamba ni maneno ya Yesu, alitaka hayo tuyapate, na kwa maneno yake nafikiri ingekuwa ni rahisi zaidi namna ya kuweza kuitumia. Lakini sio hivyo, na tunahitaji kufanyia kazi Injili zote tulizozipata. Hakuna Injili ambayo inazidi nyingine katika umaarufu au katika uzuri. Zote zipo katika Biblia yetu na tunahitaji kuzitumia kwa pamoja kusudi tupate kuelewa Mungu ana mafundisho gani kwetu sisi tunapojaribu kutafuta kumfahamu na kujua maandiko yake zaidi. Mazingira au muktadha au context, yote haya maneno matatu ni ina maana moja ya kihistoria ya wakati wa Injili, inahusika na mambo mbalimbali. Historia ya wakati ule, walengwa wa andiko lenyewe, wale ambayo walisikiliza yale mafundisho au wao waliopewa hayo mafundisho mara ya kwanza, Yesu mwenyewe na kusudi la kule kuelezea yale ambayo anaeleza, mazingira ya maisha ya Yesu, jinsi yeye alivyokuwa akiishi na pale alipokuwa wakati ule anapofundisha, utamaduni na imani ya wakati ule na pale. Hayo yote yana umuhimu sana tunapojaribu kujifunza na kuelewa kusudi na maana ya hayo maandiko. Maelezo yenyewe na wahusika katika simulizi, hadithi au fundisho. Yesu anapofundisha na anapotaja watu mbalimbali, tunahitaji kufahamu hao walikuwa wakina nani. Akitaja Mfarisayo, tunahitaji kujua Mafarisayo ya wakati ule katika mahali ile na kwa jinsi gani wao walivyokuwa. Anapozungumzia juu ya Wasamaria, tunahitaji kufahamu huyu Msamaria alikuwa vipi, Wasamaria kwa jumla walikuwa vipi katika mazingira yale na wakati ule walikuwa vipi. Kwa hiyo sio kuchukua tu mtu na mtu, tunahitaji kufahamu, au tuseme hivi, zaidi tunavyoelewa juu ya hao watu na mazingira yao na jinsi ilivyokuwa, zaidi tunaweza pia kupokea mafundisho na kuelewa kwa undani zaidi. Tunahitaji pia kufikiria mwinjilisti na kusudi lake katika kule kuandika injili yake, kwa sababu wainjilisti walikuwa na walengwa pia. Kwa hiyo utakuta lugha katika injili mbalimbali zinatofautiana kutokana na walengwa wenyewe. Marko na Mathayo kwa mfano, utakuta jinsi wanavyoeleza mambo, tunaweza tukaelewa kwamba wapokeaji au walengwa walikuwa watu tofauti, si kikundi kimoja. Mazingira ya kihistoria wakati alipoishi Yesu katika picha pana, ni kwamba hapo tunaangalia zaidi jinsi hali ilivyokuwa katika Uyahudi wakati ule, katika Israeli wakati ule. Ilikuwa vipi? Warumi walikuwa wanatawala, Waisraeli walikuwa chini ya utawala wa Kirumi, kulikuwepo mvutano mbalimbali, kulikuwepo mambo mengi ya kisiasa. Na leo tunaishi katika muda mzuri tunapotaka kupata information au kupata kujua mambo mbalimbali ya kihistoria au ya kisasa. Ukifungua tu kompyuta yako unaingia kwenye mambo ya internet na unaweza ukafanya kusearch, yani kutafuta information au kujua juu ya mambo mbalimbali. Kwa mfano, ukiandika katika browser yako ya kompyuta Palestina at the time of Jesus, moja kwa moja utapata maelezo mengi sana juu ya hali ilivyokuwa wakati ule. Na kuna site mbalimbali ambayo ni nzuri, kuna zingine ambayo zinapishana, lakini kwa jumla unaweza ukapata hali ambayo inaweza ikakupa picha pana ya wakati ule na mazingira na hali iliyokuwepo.
Pia kuna njia nyingine ambayo ni ya kizamani kidogo, ingawa tunaitumia sana. Unaweza ukaingia katika vitabu ambayo vya kimafundisho tunaita ni commentary, kuna kamusi, kuna vitabu mbalimbali ambayo kuna hata hizi na ni Biblia ambayo inakuwa na mafundisho zaidi, hizi ambayo unaweza kutumia katika Bible study, unaweza ukaitumia kwa kupata kuelewa zaidi juu ya wakati ule. Kwa hiyo hiyo ni msaada mbalimbali ambayo unaweza kutumia wakati unajaribu kujifunza zaidi juu ya wakati ule na mazingira ya wakati ule. Kwa hiyo tunapojifunza na kuelewa juu ya siasa, uchumi, elimu na kadhalika na jinsi watu walivyokuwa wanaishi, picha nzuri zaidi tunapata juu pia ya yale maelezo na yale mafundisho na jinsi wao walivyoweza kupokea yale mafundisho. Na tunapoanza kupata kuelewa jinsi wao walivyoweza kupokea yale mafundisho, inatusaidia sisi kupokea na pia kuipeleka kwa watu ambaye tunaona kwamba wanahitaji kupokea na kufahamu hayo mafundisho. Ni ile challenge ambayo nilitaja mapema kwamba tunahitaji kuweza kutoa yale mafundisho ya wakati ule kwa wale watu wa wakati ule na kuileta katika hali yetu na muda wetu, watu wa sasa waweze kuona kwamba haya ni mafundisho ya maana kwangu na yananisaidia katika maisha yangu.